This is Ngendo TV Online.
Msikilizaji wetu wa Ngendo TV. Bana, leo tumebahatika kukutana baadhi ya msanii hapa nyumbani Baraka.
PM Placide.
Msanii huyu anaitwa Bwana Placide. Vipi bwana mkubwa?
Poa sana kaka.
Habari yako?
Safi kabisa.
Nakuona upo kwenye mishemishe kabisa, naona mambo si mabaya.
Mambo si mabaya, niseme hivyo. Mambo si mabaya.
Asante. Okay, mtangazaji wako unaitwa Suleiman Prince, tungekuomba uwe subscribe hapo chini, uwe na sisi pamoja. Hii ni Ngendo TV. Bana, hapa tunafika sema kuburudika sasa zaidi. Vipi, nataka nikutuulize mawili matatu kufuatana na mambo ya hii festival yetu ambayo inayo trend sana kwa sasa hivi. Wewe kama msanii, wewe kama Bwana Placide, unataka kutuambia kitu gani kufuatana na hii Ubembe Festival ambayo inaandaliwa hapa?
Ubembe Festival ni kitu kikubwa, niseme hivyo. Kitu kikubwa kwa sababu gani? Tokea Baraka iwe sijawahi kuona festival hapa. Ili niseme tu ni kitu kikubwa sana.
Oh, ina maana hii ndio festival ya kwanza tangu Baraka ianze?
Ndio festival ya kwanza.
Nyinyi wasanii mnapokeleaje hili jambo?
Tunapokelewa kwa ukubwa sana, inapokelewa kwa ukubwa sana kwa sababu ni kitu kikubwa. Kitu kama festival ni kitu kikubwa sana.
Okay, asante. Okay, asante sana. Ila tunataka tujue mawili matatu, vipi ngoma kwa sasa hivi najua kuna ngoma ngapi ambazo umeshatoa kwa sasa hivi katika huu mwaka ambao tunaanza sasa hivi huu mwezi hapa?
Na ngoma tatu mpya kali sana.
Ngoma tatu mpya kali tano.
Ndio.
Yaani ni kali sana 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 sana.
Kali kabisa.
Okay, asante sana. Ndugu msikilizaji wetu, tuko na Bwana Placide hapa. Hizo ngoma zako vipi umezirekodia wapi?
Ngoma nimefanya sehemu mbalimbali. Nimezifanya sehemu mbalimbali na maproducer mbalimbali, sio mmoja.
Okay, na watu watarajie nini kutoka kwako?
Tarajia vitu vikubwa, vitu vikubwa kabisa, naandaa vitu vikubwa sana.
Okay, kuna baadhi ya wengi wanasema eti kama wewe ni unagani mtu wa kwanza kuwa na kiburi, dharau mashabiki zako hata bila hivyo, yaani au wengine wakufanya mpaka wafurahi zaidi sana. Gani kitu gani zaidi ambacho mpaka washabiki zako wakwambie hivyo?
Hapana, mimi ni mtu ambaye niko simple sana. Niko simple sana, nadhani unanijua wewe mwenyewe, unanijua vizuri. Nipo simple na kila mtu.
Mimi naweza nikakujua lakini mashabiki wako wakashindwa kukuelewa vizuri. Mimi ni mtangazaji tu, mimi si mshabiki. Sawa? Sijui huko mashabiki zako wanatuambia kwamba kama wewe ni mtu ambaye huwa na kiburi sana, dharau nini. Utaka kwamba yani wataka wajue zaidi sana kinachofanya wewe hivi ni kitu gani?
Sasa utaweka dharau kwa nini? Utadharau shabiki? Utadharau watu kwa nini? Watu ndo wanainua mtu na mtu ndo anainua mtu na anaendelea. Niseme hivyo tu. Mtu ndo anasaidia mtu mwingine. Sasa nimchukie mtu kwa nini? Siwezi nikachukia mtu.
Okay, sawa vizuri. Kwa hapa Baraka vipi? Najua wewe ni msanii unaweza kupenda kuwa nafanya featuring na msanii gani kwa hapa Baraka hivi?
Nyumbani naweza nikafanya featuring na wasanii wote tu niseme, kwa sababu wasanii wote na naona hapa nyumbani niseme sioni msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri, ila wasanii wote naweza nikafanya nao kazi.
Maanake hawafanyi vizuri, maanake wanafanya vizuri kushinda kuwashinda wenyewe maji.
Mimi nafanya vizuri kuwashinda.
Unashafanya vizuri kuwashinda.
Nafanya vizuri kuwashinda.
Okay, vizuri. Vipi sasa wenyewe wanakuambia kwamba hiyo ni kujiamini sana na kuna baadhi ya wengi hawajui kazi zako. Je, watu wakitaka kupata kazi zako watapatia wapi?
Zipo YouTube. Kazi zangu zipo nyingi sana YouTube.
Okay, vipi kuna tamasha zote ambazo unaziandaa huu mwaka ama kwa sababu tunamaliza mwaka sasa hivi?
Ndio maana nasema mimi katika wasanii wengi wa Baraka, mimi na mafanikio kuliko wasanii wengine.
Mafanikio.
Na mafanikio makubwa kwa sababu mimi kazi zangu zinanilipa na zinanipa show kubwa.
Asante sana. Hivyo mafanikio kama mafanikio gani ambayo wewe uko nayo ambayo unasema eti haya ambayo yanakupeleka sana kwa kasi, ni mafanikio gani ambayo uko nayo sasa hivi?
Ni kibaya ni kufanya ngoma afu ibume. Ila mimi nafanya ngoma na inanipa show. Tunafanya ngoma ili tupate show, tupate pesa. Ukipata show ndo unapata pesa.
Okay, vizuri sana. Vipi kuna kolabo ngapi ambazo ushafanya? Kwa sababu kwa sasa hivi watu huwa wana kupitia kolabo ndo watu wajulikana sana. Ushafanya kolabo kwa sababu nasema kama unajiweza. Hivi ushapiga kolabo ya mtu yoyote mkubwa hivi kama kutoka nje hapa Baraka ama nje yote hapa Fizi?
Unajua kwanza nyimbo ni kujitegemea. Unafanya kazi zako kwa kujitegemea wewe mwenyewe. Alafu ndo unafuata collab nazo zinasaidia kuinua na kupeleka nani, kupeleka shabiki zako na shabiki wale wa ule msanii wa kujue. Collab inasaidia, ila na collab nyingi.
Okay, vizuri, nataka nikwambie, tuambie collab ambayo ushafanya na msanii yoyote. Mtu anataka utajie msanii yoyote ambaye ushafanya collab wa nje ya nchi na hiyo ngoma inaitwaje?
Nje ya nchi sina collab, labda hapa, labda nje tu ya Baraka na collab nyingi na wasanii wakubwa wa nje.
Kama vile msanii gani?
Wengi tu kina Sadi Baba.
Sadi Baba.
Collab zipo, collab zipo.
Ngoma gani ambayo ushapiga na Sadi Baba?
Ngoma zipo, nyimbo nzuri sana ipo, utaisikia tu.
Tunajua vizuri, tunataka tuambie nyimbo ambayo Sadi Baba, nyimbo ambayo umepiga naye Sadi Baba ni nyimbo gani?
Acheni maneno.
Acheni maneno.
Ndio ipo.
Mistari miwili mitatu hiyo nyimbo inasemaje?
Lipo.
Mistari miwili mitatu.
Niimbe tena mistari.
So nataka tujue mistari miwili mitatu kwa sababu sisi ni watu sio mtangazaji wetu, sorry msikilizaji wetu, nataka tujue. Au jamaa situdanganyi, tunataka tujue mistari miwili mitatu. Si kwa nyimbo ya kwake, sio ya kwako, nataka uibe, tuambie mistari miwili mitatu ya hiyo nyimbo, hiyo mistari miwili mitatu ya hiyo ngoma kama ni ya kwako kweli ama aje.
Ipo nisogelee mama mama mama, unavyofanya unanichanganya, sope pengo wachie mwanya, vyote vyangu baswe kusanya. Si ni nyimbo ambayo nimefanya.
Ah, sorry kidogo, si hatubebani ndugu yangu, tunataka tuambiane tupo tuna show tunaambia. Sasa tunataka vipi hiyo nyimbo Sadi Baba ndio amekushirikisha, bwana ndio umemshirikisha?
Mimi ndo nimefanya naye, mimi ndo nimemshirikisha.
Ana kipindi umemshirikisha, nani gharama yake ilikuwa ni gharama ngapi kusudi umshirikishe msanii upige naye ngoma?
Ah, zingine ni private kaka.
Ni private.
Ni private. Siwezi nikasema eti nimefanya nimegharamia hela fulani. Ah, ni private, mimi naye tu tumemaliza vizuri.
Okay, vizuri. Maana ni mtu alikusaidia tu ili kipaji cha nyumbani kiendelee, si ndio hivyo?
Ah, nimemlipa.
Sasa tunataka tujue ulimlipa pesa ngapi? Ndugu msikilizaji wetu wa Ngendo TV, bana hapa tuko na story mbili tatu na msanii anaitwa Bwana Placide. Najua kuna ngoma yake moja ametoa sana, naona ina trend sana hiyo ngoma yake ni kali, ila tusikilize mawili matatu ila tunataka tujue kutoka kwake vizuri kwa sababu dogo huyu kweli anajitahidi, yuko na sauti nzuri sana. Tunaenda tujue bro, tunarudia pale pale. Tunataka tujue, nasema tulimlipa pesa ni ngapi?
Nimemlipa pesa nyingi tu. Ni pesa nyingi nimemlipa.
Kama vile ngapi?
Nimemlipa pesa nyingi, dola 50.
Dola 50.
Nimemlipa dola 50.
Okay, haina shida. Tutakutana naye. Najua festival yuko hapa, watafika wote hapa. Tutamuuliza. Tutamuuliza, si ndio hivyo eh? Festival yuko hapa, tutamuuliza kama ni kweli ama aje. Kwa sababu okay, vizuri sana. Sasa hivi unatarajia watazamaji, yani wasikilizaji wetu au na mashabiki wako watarajie kitu gani kwa sababu kutoka kwako? Maana mwaka unamalizika, tunataka turudie kidogo hapo.
Kwanza na ngoma nimeshaachia tayari ipo YouTube.
YouTube hiyo ni vinani, video ama audio?
Bado audio.
Bado tunatarajia kutoa video wakati gani?
Mwisho wa mwaka nitaachia.
Utaachia.
Mwisho wa mwaka labda niachie, lazima niachie video.
Na tukiona tukizungumzia kidogo, kwa sababu hapa tunaona kama kutoka wasanii wengi sana, wakina Bwana Fanderedi, wakina na sisi hata kama na Nyango Mena atakuwa yuko hapa, baadhi ya wasanii wengi sana. Hivyo natarajia kufanya featuring na msanii gani? Collab na msanii gani?
Ah, sijatarajia hata collab na msanii yoyote hapo. Kwa sababu na mimi ni mwalikwa na mimi kama wao. Ila sijategemea collab yoyote ama sijapanga kufanya collab na msanii yoyote pale.
Okay, naona mambo yatakuwa moto sana hapo.
Yatakuwa mazuri, yatakuwa.
Asante sana ndugu msikilizaji wetu wa Ngendo TV. Bana, tunashukuru kwa muda wako. Nataka uambie wasikilizaji wetu sasa hivi neno moja ambayo unaweza unataka wasikilize neno la mwisho kutoka kwako.
Mimi kikubwa ni kusema tu wasupport muziki wa nyumbani kwa sababu muziki wa nyumbani kwa sasa umeshuka. Mashabiki zangu, mashabiki wa wasanii wengine wasupport muziki wa nyumbani. Wasijali eti tu ni msanii fulani, eti ni Placide Wanasula, eti yeye ni nani? Wasupport tu muziki wa nyumbani kwa sababu uende mbele.
Okay, vizuri hapo kwa kusupport kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya wengine wanasema eti kama wakisupport vijana wa huku ni vijana ambao hawapendi kazi sana kama watu wa Nyarugusu wanavyosapotiwa, wanasema eti kama vijana wa huku bado ni wahuni, hawajazoea kazi. Ni watu ambao hawafight sana kwenye kazi. Ili jambo tunataka kuzungumziaje kama wewe?
Support ipo chini. Niseme tu support ipo chini kwa sababu ukisema eti nimchukue msanii nifanye naye kazi, atafanya kazi kweli. Sawa, usema tu wazamini wengi wanapendaga yani msanii sijui amfanye vipi awe vipi. We mwenyewe gharama ya kumlisha msanii hautaweza. Yaani ifo kumsaidiana sasa, ile kumsaidiana unapendaga yani wanapendaga wamgandamize sana star. Mgandamize msanii ambaye anakuingizia hela.
Yes, kwa sababu management inaga na sheria zake, kama nataka kusupport msanii inabidi ni 1 2 3 4 5 6. Sasa kama mkuelewana itakuwaje?
Na uwezi ukasaini na mtu bado hamjaelewana.
Okay, vizuri sana. I'm sorry nisukati kwa, tunashukuru kwa muda wako. Siku nyingine tuko pamoja ndugu yangu.
Asante. Asante sana.
Tunasubiria siku ya festival, najua tarehe 2 hapa tarehe 2 na tarehe 3 mwezi wa 12 tutakuwa tuko pamoja pale kwenye Mwenge wa Taifa. Asante sana ndugu yetu Bwana Placide.
Asante sana kakangu.
Okay, acha tuplay kwanza ngoma yake kidogo kwanza hiyo hip hop. Hebu sikiliza kwanza kidogo hiyo hip hop hapo inavyoenda hapo. Bani, shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.
Tuko pamoja. Karibu kwenye Ngendo TV.
Asante sana. Asante sana.
Okay.
TV yangu sana hii.
Okay, asante.
This is Ngendo TV online.